Okay, mambo vipi mwana Kanyasi Digital, karibu tena kwenye ripoti zetu na uchambuzi wa mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika uga wa kimichezo hapa nchini Tanzania. Ninaamini umeona kile kinachoendelea katika sakata la Damaro Mohamed Kamara pamoja na Simba na Young Africans pamoja na TFF. Lakini kuna taswira ambayo inawezekana Ali Kamwe ameijenga na ukawa umeipita lakini hujaielewa juu juu, lakini na madhara yake pia hujayaelewa. Naomba nikusomee alichokiandika Ali Shaban Kamwe, kisha mimi nitakuja kukwambia ni nini ambacho nimeking'amua kwenye haya maelezo yake ambayo ameyazungumza kwenye ile ambalo nalizungumza. Anasema madhara ya msemaji kujikita sana kwenye presi za ucomedian. Siku taasisi inapokuwa na presi nzito na kubwa inayohitaji utulivu wa akili, msemaji anawekwa pembeni, hoja wanazibeba wenyewe. Hii ni mbaya sana na inashusha thamani zetu kwenye kazi ya umma kwa ujumla. Viongozi wanaona msemaji hawezi kupewa ajenda serious za taasisi zikaeleweka na jamii. Haiwezekani kwenye press serious msemaji wa taasisi anapewa kazi ya kukaa mlangoni na kuwapa chupa za maji waandishi wanaoingia ukumbini. Hii inaweza kuwa imeanza kwenye bodi, walijadili na kuona msimpe nafasi kichwa maji huyo, ataharibu kila kitu. Imeniumiza sana. Kama mwenyekiti nakemea vikali jambo, natoa maelekezo mara moja, badilikeni, jifunzeni kwangu. Jambo lolote zito kubwa la klabu ya Young Africans Sports Club linalohitaji kusemwa kwa umma linaletwa kwangu na naliwasilisha kwa jamii na inapokea. Viongozi wa Yanga wanajua kuwa msemaji wana kichwa smart, hawezi kufelisha jambo. Umeona alichokizungumza hicho Ali Shaban Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii inatokana na press ambayo ilifanyika jana Simba Sports Club kuhusu Damaro Mohamed Kamara na baadhi ya vitu ambavyo Simba waliviainisha kutokubaliana na baadhi ya michakato ya usajili wa Damaro Mohamed Kamara. Mimi sina shida hapo, lakini nipo kwenye point of view ambayo yeye ameiona kwenye eneo la kwamba Crescentius Magori ndiye ambaye amebeba ili swala na si msemaji wa klabu ya Simba. Mimi nadhani tunahitaji kuelewa kwamba taasisi zina utaratibu wake. Kuna jambo ambalo hata ndani ya kikosi ya Young Africans Ali Shaban Kamwe anabaki kama mtu baki, yani anabaki tu mtu wa kawaida and then uongozi ndio ambao unalibeba lile swala na kulipeleka kwa umma. Tumeona mara kadhaa Young Africans wakihitaji kuingia mikataba, wakihitaji kuzungumzia vitu ambavyo ni vizito zaidi vya club, Ali Shaban Kamwe anakaa pembeni kwenye eneo la kukaribisha mkutano na kuruhusu taratibu nyingine ziweze kuendelea. So kwenye ile eneo Simba pengine walitafuta strong appearance kwamba hiki kitu inabidi kiwe kikubwa zaidi kuliko the way ambavyo Ali Shaban Kamwe alivyochukulia hii issue. So kwangu mimi nadhani amemwattack zaidi Ahmed Ally, lakini ni utaratibu wa kiongozi ambao wao wenyewe wameona tunahitaji kufanya hivi kazi, na kwenye mazingira kama hayo pale ni ngumu sana kusema hawajatendewa haki, kwa sababu kila taasisi inakuwa na utaratibu wake wa namna ya kufanya kazi. I don't know kwako wewe hii imekaaje, lakini nitafurahi sana ukiniandikia hapo chini kwenye comment kuniambia, je, unadhani alichokizungumza Ali Kamwe kina maana ndani yake, kina mashiko kwamba Ahmed Ally hawezi kubeba ajenda nzito na kuziwasilisha mbele za watu? Ni ajenda ngapi ambazo mpaka hivi sasa Ahmed Ally amezibeba? Ni vitu vingapi ambavyo Ahmed Ally amevibeba na kuvizungumzia kwenye kadamnasi? Ni aina ya model, na unajua ni wakati ambao pengine pia ni issue za kisiasa kutafuta uungwaji mkono zaidi na ushawishi mkubwa zaidi na kuona unajua mimi nilipokuwa mtu fulani nilifanya 1 2 3. Nimeiona kwenye muktadha wa namna hiyo zaidi kuliko kwenye muktadha wa kusema Ahmed Ally hawezi kubeba agenda. Kama kuna msemaji ambaye ana uwezo mkubwa sana kubeba agenda na kutengeneza hoja na kuleta maswali na maulizo na kutrend kwenye mitandao ya kijamii, I think Ahmed Ally yuko vizuri sana. Ni vile tu ni mtu ambaye ana maksiara mengi, of course, hilo ni style yake ya ufanyaji kazi, amekuwa akipenda hicho kitu kwa msingi wa namna hiyo. Lakini sasa kwenye eneo la kubeba agenda, I think he is the best. Sijui wewe kwako unasemaje, lakini Nitafurahi zaidi ukiniandikia hapo chini kwenye comment na mambo yatakuwa yanaenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Usisahau kusubscribe, kwa comment, kulike na kushare na utakuwa umefanya.